Misukosuko mingi hata tuishi kwa raha. Kuna visa vingi tunapopiga vita ufukara. Wote kwa pamoja viongozi na raia hawamuamini Mungu. Wote kwa pamoja viongozi na raia hawamuamini Mungu.
Naona huyu Bi Minzi anataka kunichezea.
Misukosuko mingi hata tuishi kwa raha.
Kama alikuwa hataki mjukuu wake asiolewe na kijana wangu, kwa nini amekula pesa za kishika uchumba?
Kuna visa vingi tunapopiga vita ufukara. Wote kwa pamoja viongozi na raia hawamuamini Mungu.
Kamwambie sihitaji tena zile pesa za kishika uchumba.
Wote kwa pamoja viongozi na raia hawamuamini Mungu.
Mimi ninachotaka ni mke. La pili, Ndio.
Ardhi yenye rutuba tungalia, mbingu zenye mvuto tunajivunia, mazuri mazingira yetu tunajivunia, roho zenye husda zinatuharibia.
kama yeye anajifanya jeuri, atakiona cha mtema kuni.
Home Village, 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 Home Village.
Mzee Moto, yamefikia hayo tena? Kazi Mzee Moto mwiba, Bi Minzi mwiba.
Uchawi unaongoza hichi kijiji kwa ushirikina, yani hata swala la mapenzi ni ngumu.
Tutayaona bwana. Bi Minzi, Bi Minzi,
Rabeka.
nakuomba.
Home Village, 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 Home Village. Uchawi unaongoza hichi kijiji kwa ushirikina.
Bi Minzi, nina ujumbe wako kutoka kwa Mzee Moto kwamba ukishika uchumba umekula, hutaki mjukuu wako Pendo aolewe.
Rabeka bwana.
Sasa kasema hivi, kwa vyovyote kama asipoolewa cha moto utakiona.
Mwenyekiti,
Na
ujumbe wako nimeupokea. Ng'ombe kuutikisa mkia huwa ni rahisi sana na ni kawaida, lakini si mkia wa ng'ombe kumtikisa ng'ombe. Vyuma viwili vinapokutana na vikasagana, nini huwa kinatokea?
Cheche.
Cheche, umepaona hapo?
Ndio.
Na sumu ya chuma ni nini? Kutu ndio sumu ya chuma. Sasa nakufahamisha hivi, mzee Moto yeye ni moto, mimi ni maji, nitamzima. Na kwa taarifa yako, nenda kamwambie sasa ardhi ya kifo ndio imefika kwake. Pia na wewe mwenyekiti, tena nimekustahi. Unajua nilijua unaniitia jambo la maana. Mimi niko kwenye msiba hapa, unaniita kwa habari ya huyo mpuuzi? Huyo ni mpuuzi, na hizi ninazokutuma mfikishie, na kama hukumfikishia sijui itakuwaje, lakini naomba mfikishie kama nilivyokuambia.
Hapa kazi.
Tena sitaki kusikiliza, siku nyingine usiniondoe msibani.
Hapa kazi.
Zawadi. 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 Hakuna jambo lolote mtakalolipanga katika hichi kijiji, liwe linahusu familia yangu ama linanihusu mimi mwenyewe, nisilijue. Mipango unayoipanga na Pendo, acha mara moja. Kuanzia sasa, acha urafiki na Pendo, na endapo utakaidi, jua la hichi kijiji hautaliona. Ole wako jambo hili umweleze mtu yoyote wa ndani ya hichi kijiji ama wa nje na hichi kijiji, utatambua.
Misukosuko mingi hata tuishi kwa raha. Kuna visa vingi tunapopiga vita ufukara. Wote kwa pamoja, viongozi na raia, hawamuamini Mungu. Wote kwa pamoja, viongozi na raia hawamuamini Mungu.
Zawadi, mambo?
Ardhi yenye rutuba
Sina kusalimia lakini.
vingi vyenye.
Mbona sikuelewi? Hasa ndo mambo gani hayo ya kuniweka tangia saa ile? Chukua ndoo tukateke maji.
Ishia hapo hapo. Maisha yangu ni bora kuliko ni urafiki.
Mbona sikuelewi? Umepatwa na nini Zawadi?
Pendo, sihitaji urafiki na wewe. Na labda nikwambie tu, kuanzia leo mimi na wewe urafiki ndio. Fuata maisha yako, nifuate maisha yangu. Usinijue kwa chochote wala si lolote.
Zawadi, unamaanisha nini rafiki yangu? Mbona nipa wakati mgumu? Yaani sikuelewi kabisa. Hebu acha utani basi, twende.
Au nielewi au? Nimeshakwambia. Shika hamsini zako, nishike hamsini zangu. Aya.
Zawadi.
Pendo, naomba uondoke.
Hebu acha utani basi.
Ondoka.
Mimi Zawadi?
Ondoka Pendo.
Rafiki yangu.
Au nielewi au?
Mimi sikuelewi. Kwani umepatwa na nini lakini?
Pendo, ondoka.
Wangu Saimu, umekuja kijiji hiki cha Sabanga. Tabia ulizokuwa nazo huko mijini sio za hapa. Mimi nimekaa miaka mingi sana hapa na heshima zangu, na ni kiongozi wa hapa. Natatua matatizo ya watu wengi, unatakiwa ulinde heshima yangu. Hivyo basi, sio kila shimo unaloliona utumbukize mguu wako. Nakumbuka ndimu changa haziliwi.
Babu, mimi nimekuelewa sana na nikutoe hofu tu juu ya hayo yote, na katu siwezi kuvunja heshima yako hapa kijijini. Kwa hiyo nitaishi kwenye maneno yako, nitasimamia misimamo yako pia. Kuwa na amani sana juu ya hilo. Sasa mimi nikuache, nataka ninyoshe miguu kidogo niende center hapo.
Ni vizuri, nenda.
Sawa.
Urudi mapema.
Sawa. Babu.
We mtoto mbaya sana. Sitaji hata salamu yako mimi. Unanisalimia mimi, salamu yako ina umuhimu gani kwangu? Na wewe na Pendo. Wewe ni wa kumgeuka Pendo kiasi hicho? Wewe na Pendo mlikoanzia, mmesoma pamoja, mnacheza pamoja, mnateka maji pamoja. Sasa umeanza kutumiwa na wale maadui zangu, unaamua sasa uanze kujionyesha waziwazi kwa mjukuu wangu Pendo ili uwape mwanya wa kumwangamiza, si ndio? Kosa nini wewe na Pendo? Anakuja kwenu unamfukuza. Sasa leo unakutana mimi acha bibi shikamo. Kama mjukuu wangu mbaya, hata mimi sina wema kwako. Kwanza we bado mtoto mdogo sana, hujakuwa. Na kuhurumia sana. Kijiji hicho hujakijua. Ukiona nyani kazeeka ndani ya pori, amekwepa mishale mingi. Sasa nakwambia hivi, kuanzia wewe na hao wanayekutuma hamtofaulu kufanya chochote kwa mjukuu wangu. Katu hamtofanikisha, maana sioni sababu ya wewe kumchukia Pendo kama hutumiwi na maadui. Sana sana mtaangamia wenyewe.
Misukosuko mingi hata tuishi kwa raha. Kuna visa vingi tunapopiga vita ufukara. Wote kwa pamoja viongozi na raia hawamuamini Mungu. Wote kwa pamoja viongozi na raia hawamuamini Mungu. Ardhi yenye rutuba tumebarikiwa, vingi vyenye mvuto tumetunukiwa, mazuri mazingira yetu tunajivunia, roho zenye husda zinatuharibia. Home Village, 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 Home Village. Uchawi unaongoza hichi kijiji kwa ushirikina, yani hata swala la mapenzi ni nguvu za giza. Utashitaki wapi? Utakwenda kwa nani ukasikilizwa? Ukitoka dhalani kuongelea haki unateketezwa. Ardhi yenye rutuba tumebarikiwa, vingi vyenye mvuto tumetunukiwa, mazuri mazingira yetu tunajivunia, roho zenye husda zinatuharibia.